Nongera kandi nkaba namwiriwe bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nk'uko mubizi rero, Indundi TV idasiba kwa bibazanira amakuru ashushe nkino, cyane cyane ku bakinyi b'abarundi bakina hano iwacu, abamenyereza, abarezi, abarongozi, abakinyi ba kera bamwe twita aba legend n'abandi batandukanye. Inyuma y'iminsi itari mike tutabonana cyangwa mutatubona kuri Zoom, dusubire kandi kuboneka, tukaba turi kumwe n'umutumire, umwe mu batumire bakomeye cyane aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu nawe akaba ari umumenyereza w'umwe mu migwi y'abarundi ituye mu gihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Araza kutwidondora akumbure mu rurimi rw'Igiswahili. Bwana kiongozi mkuu, aidha kocha, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Niaje?
Naam, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kwa watu ambao wanataka kufahamu jina lako nani, uko sehemu gani ya uko Amerika? Watu wamesikia kwamba uko Amerika, lakini uko kwenye mtaa gani, aidha kwenye mji gani?
Okay. Kwa majina naitwa Iddy Djuma. Mimi nipo Marekani, sehemu inaitwa Arizona. Naishi mjini mkuu Phoenix, ndio ninapopatikana.
Ndio. Na Iddy Djuma ni nani? Kwa watu ambao wanataka kumfahamu Iddy Djuma ni nani? Iddy Djuma ni nani?
Kwa kifupi Iddy Djuma ni mtoto wa mwisho kwa watoto 8, afu ni mzao wa Kigoma. Nimezaliwa pale mpaka miaka 12, 13 hivi ndo nimetoka pale nyumbani mpaka nikaja Marekani. Yeah, kwa kifupi ni hayo tu.
Na mji Arizona unajishughulisha na kazi gani?
Oh, Arizona najishughulisha na mambo matatu. Kwanza kabisa mimi ni mwanafunzi bado ninasoma. Pili, ninafanya hiyo coaching, like, ni kitu ambacho nitakuja nikisomee baadaye, lakini nataka kwanza uzoefu, ndio kwa maana niko natumika na watu. Na nne, nafanya kazi ya kawaida tu ambayo ni sehemu ambayo unapatia watu dawa, vitu kama hivyo. Yep.
Na tukienda hasa hasa kwenye soka, umesema kwamba unafanya kazi ya ukochi. Wewe ni mwalimu wa timu ipi?
Mimi ninaweza kusema niko mpya kwa kazi. Unaona, kwa sababu bado
Wewe ni kocha, wewe ndio unaanza kazi sasa.
yeah, ndo nimeanza kazi kwa sababu bado mdogo sana. Afu kwa sasa hivi niko natumika na timu mbili tofauti. Kuna timu ya GLM ambayo ndo community yetu, afu na natumika na timu nyingine ambayo kwa sasa imeingia division ya 3 kwa ligi ya Marekani kwa MLS. So natumika pale kama kocha namba 5 hivi.
Msaidizi.
Yeah.
Na tukikaa sasa kwenye timu ya GLM Soccer. Timu ya GLM Soccer kwa historia, unaweza kuwapa watu historia ya GLM Soccer iliundwa vipi na mpaka sasa GLM Soccer iko na idadi ya Warundi wangapi, na aidha kuna Warundi pekee, aidha kuna watu wengine mbalimbali ambao wanacheza katika timu ya GLM Soccer?
Kwa historia ya GLM, GLM imeundwa toka mwaka wa 2008, 2007 kama sikosei, na ilitokana na walikuwa ni wataalamu wanne ambao na waita wataalamu kwa sababu ni wakubwa, wazee wetu wote ni wenyeji wa Burundi. Walifika hapa Arizona, walikuta kulikuwa hakuna timu ya Waswahili. Yani mtu msema Kiswahili alikuwa yupo Arizona. Wenyewe walikuwa wanacheza na Wasudani, wanacheza na wa Nigeria, wa Liberia, sababu ndo wanajaa hapa. So hao wazee kipindi wanaenda, unajua ile mnaenda mnacheza cheza afu mnakutana huko huku, sikia huyu ana huyu kwa sababu kulikuwa wawili wako timu moja wakaongea Kiswahili, mwingine akasema wewe unaongea Kiswahili, na mimi naongea Kiswahili. Ile wakaungana wakawa pamoja, wakasema kama tumekutana tuko wanne watano ambao tunaweza, kwa nini tusitengeneze kitu fulani ambacho kitaipatia identity ya lugha yetu kama wengine wana timu sijui ya Somali, sijui ya wa Ethiopia, sijui wa Eritrea, sijui wa Ghana. Kwa nini na sisi tusilete kitu ambacho ni cha nyumbani zaidi? Ya, na baadhi yao ni Sheikh Moji ambaye ni kuna mwingine nikizani ni CEO wa Indundi, Pastor Bagenzi. Kuna mwingine Sheikh Juma, walikuwa kama watu wanne watano hivyo walikutana wakasema hamna, sasa na sisi lazima tutengeneze kitu chetu ambayo tuna vijana ambao ni watoto wetu, inabidi tuwatie pamoja, ni wasiende barabarani, wasivute, wasifanye mambo mabaya mabaya, sababu hii communication tukitia hapa ya mpira na wanapenda mpira, basi itawafanya wenyewe wasikuwe barabarani, waje hapa wacheze, wakishamaliza waende shuleni, tukiwaona wanapinda tuwashauri. Ndo GLM ilianza kuundwa na ikaundwa, na mpaka sasa tuna GLM kwa sasa ni mchanganyiko wa kila kabila. Mna Mrundi, mna Mnyarwanda, mna Mkongo, mna Mtanzania, mna Msomali, mna nani, na ndo kwa maana iliitwa GLM kwa sababu ilikuwa ni generation ya Grand Lake, yani watu wa maziwa makuu kule East Africa. Ndo kwa maana iliundwa pamoja, sababu waliunda ni watu tofauti na ikabidi hivyo. Na kwa sasa kuna kipindi fulani waga tunacheza kwa kuenjoy, tunacheza mpira wa Waislamu na Wakristo. Kama Waislamu wakifungua kwenye Idi, tunacheza hiyo game ya kusherehekea Waislamu kumaliza mwezi mtukufu. Afu vile vile kwa sababu ukifuata hata uongozi gisi tumeupanga, president mkuu ni Mkristo, unasikia, ambaye anayemfuatia ni Muislamu, umeona. Ukakuja kwenye sehemu ya ukocha, kuna wale wakocha watano, mna Waislamu na Wakristo. Tumebalance, yani tunataka tucheze na rika zote ili tuendane sawa. Yeah, hiyo ndio kifupi ya GLM historia, kifupi zaidi.
Na wengi hasa wakiingia kwenye kazi ya ukocha aidha ya ualimu huwa wanakuwa wamepitia wamecheza mpira. Wewe je, ulicheza mpira?
Ndio, nilicheza mpira, nimecheza mpira high school ambayo ni shuleni, nikaenda college, nimecheza kidogo, katokea matatizo ya afya nini, ikabidi nisimame, kwa sababu hata hiyo timu nakwambia ambayo inakwenda division ya tatu kwa MLS kwa sasa ni timu ambayo nilikuwa niko nacheza nayo zamani, nimecheza nayo ya, nimecheza na GLM takriban isiyopungua miaka 5 niko nacheza tu na GLM, sijui tunasafiri ma Texas wapi wapi ya, ndo kwa maana kipindi niliwaambia kwamba nina wazo fulani ambayo najikuta huku kwenye mpira tena sababu ya afya sipo tayari, lakini nina wazo kujikita kwa hichi kwa sababu bado yale mapenzi na mpira ningali nayo, japokuwa sikuendelea.
Naam.
Ila unajua, kwa mfano unaangalia mtu anavyocheza afu wewe na kuma unasema labda ningekuwa niko tayari, yani ningekuwa ninaendelea. So kujikuta napenda soka sana, nikasema siwezi nikaitupilia, kwa maana nikaingia njia ya ukocha. Kwa sasa niko natumikia nipate ile license yangu na ambayo niko nataka iwe professional, iwe ime approved na FIFA, ndo niko utaratibu wa kuipata.
Na umeikaa muda mrefu kwenye timu ya GLM, umeichezea na leo huku mwalimu ambayo unaifunza, kwa kumbukumbu za karibu, GLM ina vikombe vingapi na inacheza daraja la ngapi?
Kwa vikombe GLM tuna vikombe vingi sana, vingi sana, kwa maana tumeshawin, tumeenda mjini Dallas kama mara tatu tumewini, tumeenda mjini Houston tumewini, tumeenda San Francisco tumewini, tumecheza za local hapa hapa yani nyumbani tumewini. So kifupi GLM tuna kombe nyingi ambazo labda ningetenda kule kwenye magazine yao ndio naweza nikahesabu 1, 2, 3, 4, kwa sababu nikikwambia hapa hapa nitakuwa nakudanganya kabisa. Ya, na kwa sasa GLM sisi tulikuwa tujaingia kwenye division yoyote, tulikuwa tunacheza tu tulikuwa tunacheza ni kama kuna tournament ndio tunaingia, tunapigania pesa, tunarudi. Hata hivi ninavyokuambia kunapita kama ni miezi mitatu tulikuwa mjini Dallas, tulikuwa tunagombania dola isiyopungua dola 3,000 na tumewini.
Na hapo ndo mimi nilikuwa ninashika, yani ndo mimi naingia kushika usukani, sina kama hata wiki 3.
Mm. Mm.
Katokea hiyo ilikuwa ni tournament.
Mm.
Nikaambia viongozi, nikasema lazima timu iende na waamini tutafanya vizuri. Na tumefika kule, tumeichukua hizo pesa, tumezileta nyumbani.
Mm. Mm.
Na kwa sasa tunapanga vingi zaidi, tunataka tukamate vijana wetu hao ambao ni wa nyumbani, ambao wako hapa, tuwaingize mwa hizo ligi za kiprofessional, kwa sababu hata kesho kesho yake akienda akicheza kule, wakimuuliza interview atakwambia kuna timu fulani hivi ya watu wa nyumbani walinisupport kitu kama hicho, na vile natufungulia na sisi wengine milango ya kusamanisha vipaji vya watoto wetu ambao wanaweza kupenda, sijui waichezee Burundi, sijui waichezee Tanzania, sijui waichezee Congo.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Yeah, ndio mipango tunayo kwa sasa, tuingie na sisi katika zile high level professional competition.
Mm. Mm.
Yeah.
Naam, tumeona timu nyingi huwa zikifikia mahali fulani au zikifikia mahali pazuri ambapo inafikia wakati timu inakuwa kubwa, aidha inachukua vikombe kama GLM, inakuwa kuna watu ambao wanaisapoti wapo nyuma yao, aidha makampuni za kuisapoti, sababu huwezi ukaweza wewe mwenyewe, aidha kamati haiwezi kaweza kuzisaidia timu kama jinsi nilivyosema toka mwaka 2008 GLM ipo. Nyinyi wadhamini wenu, aidha watu ambao wanawapa sapoti kama ni makampuni yapo.
Kwa kirefu naweza kuambia kwamba GLM kwa sababu tulikuwa bado hatujajiingiza kwenye hizi ligi za macompetition za kiprofessional.
Mm.
Sisi tulikuwa tunacheza tu ni ma tournament, ma tournoi ndio tulikuwa tunacheza.
Mm.
Yani kuhusiana nasema tunaingia muligi tu, tuingie mligi kabisa tucheze mwezi wote ambayo iko kiprofessional zaidi, tulikuwa bado. Na unajua hakuna mdhamini ambaye anaweza kuwekeza pasipokuwa na faida, lakini Pastor Bagenzi alijitolea kwa namna moja ama nyingine, na vile vile tuna wazee wa Kiislamu na wazee wa Kikristo, zile community zao za watu wa nyumbani.
Mm.
Timu ikiwa na shida tunaambia wa viongozi wetu wanaona wale wazee wanaikaisha vikao, kama itakuwa ni msikitini, kama ni kanisani, afu wazee wanajipanga wanatusaidia sisi vijana wao, tunaendelea. Ndio kama haya na mengineyo, kwa sababu najua huku si kama nyumbani, huku kila mtu ana kazi, anapata pesa.
Mm. Mm.
Tunaweza kaa tu tukamwambia jamani, tunakosa hichi na hichi kama timu, hebu tuchangizane, kila mtu alete nusu nusu nini, ili tufaidike tuende mbele.
Mm.
Lakini kwa sasa
Mm.
nilivyochukua uongozi, nimejaribu kuwa convince sana wale wazee ambao ni watu wale wenye kamati, kuambia hii mambo sijui tuchangize, sijui tufanye nini, inabidi ifikie kipindi tuyaache.
Mm.
Unaona, kwa sasa tutafute njia muhadala ambayo tutapeleka timu mbele, ambayo tutasaidia vijana wetu, ambayo tuta make community yetu hii ya Warundi, Wakongomani, sijui wa Tanzania, tukiwa tunafanya kitu basi kiheshimike zaidi kuzidi hapa tulipo, kwa sababu ukifuata historia ya GLM ni timu kongwe, ni timu ambayo imesave vijana wengi, kwa sababu nikikupa mfano kijana ambaye alikuja GLM tuseme mwaka 2010, kwa sasa ni mtu mwenye anajielewa.
Mm. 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 Mm.
Unaona, kijana tuseme ambaye alikuja kwa na miaka 20 akajiunga na GLM, kwa sasa ni mtu ambaye amejielewa.
Mm.
Unaona, inamaanisha imekuza watu GLM na itaendelea kukuza watu.
Mm. Mm.
Je, faida yake nini? Hiyo ndo malengo yangu mimi kama kocha, ndio nimeambia lazima tupate faida ya timu ili timu isonge mbele zaidi ya hapa ilipo.
Mm. Mm.
Na nashukuru Mungu, viongozi kwa sasa wanapigania, wanapanga kila kitu kiwe safi.
Mm. Mm.
Yani tunataka tuingie kabisa, hata kama ikiwezekana sema sisi tuingie hata hiyo division ya 3, division ya 4, si mbaya, kwa sababu ni maendeleo ya timu na ni mwanzo wa vizuri zaidi.
Ndiyo. Mm. Mm. Naam, mmechukua vikombe mbalimbali kama jinsi ulivyosema, lakini katika timu ya GLM kuna baadhi ya vijana ambao wamezichezea timu wanajulikana kama Alimaz, tunamuita Mufile, ameichezea timu ya Meridian Bank akiwa kipindi alikuwepo hapa nchini Burundi. Kuna Kevin ambaye alikuwa pia alichezea timu ya Vita yuko huko.
Hawa hawezi kuwa na msaada mkubwa kuwafanya kutokana na experience ambayo wanayo, hawezi kuwa na msaada mkubwa kwenu ili kuwapelekea nyinyi kuwa mnachukua mataji mbalimbali hasa hasa vikombe.
Hapo sasa tukitaka tuzungumzie kuhusu individual, yani maana yani ya mchezaji mwenyewe jinsi alivyo, yani hiyo ni tuseme tunaenda individual kweli. Alimasi ni mchezaji ambaye anajua nini anachokifanya akiwa uwanjani. Unaona, kuna wale wachezaji ambao wanaomba mpaka kocha awaelekeze ili wajue nini cha kufanya, na kuna ule mchezaji akishaingia tu uwanjani anajua hapa ni moja, mbili, tatu, lazima nifanye hichi na hichi kupata matokeo mazuri. Ukiongelea kuhusu Mr. Kevin, Mr. Kevin ni mchezaji ambaye chemistry yake na Alimasi ikikuwa uwanjani utafurahia, kwa sababu ni wachezaji ambao tuseme walifika kwa ile level ya juu sana, na ni wachezaji ambao wameshakuwa tayari wamefunguka akili, wanajua hapa tukizidiwa hapa lazima tunakuja hapa.
Ndio.
Na siku zote asikudanganye mtu, kila kocha wowote ule anafurahiaga awe na wale wachezaji ambao wanajua hapa nikikwama hawa wataniokoa. Kila kocha wowote uwe duniani popote pale anaona na wachezaji wake, anasema hapa timu ikikwama naangalia fulani na fulani jinsi wanavyo moved, wakishindwa basi hapa nimeshindwa, lakini wakiweza tu hawa basi hapa ninaweza. Wale wa jamaa ni tegemeo ya timu, timu inawategemea sana na wanaendelea kuwakuza wadogo hao ambao wanakuja kuja, wanaonesha, wanaambia sisi tulicheza hivi na hivi, angalia tunafanya hivi na hivi. Japokuwa kocha una mamlaka yako, lakini saa zingine wale wachezaji wenye experience wakiongea na wenzao wanasaidia sana kuliko unaona, kuna mtu anaweza kusikia kama kocha tu, anasikiliza kama kocha, lakini akiongea na mchezaji mwenzake anamuelewa zaidi. Na kwa sasa Alimasi ni kapteni wa timu, ni kapteni wa timu yeah, na Kevin yeye ni mchezaji ambaye tuseme ni wale wachezaji ambao wana tairo kubwa sana kwenye timu, wakiongea lazima wasikilizwe, yaani kuna kuhitajika mchango wa maneno wa timu ifanyeje, basi wale ni wachezaji ambao wanakuwa wako mstari wa mbele kuwasikiliza na wenzao wanawaheshimu na wenyewe wanaheshimu vile vile, hawavimbi kwa sababu oh, mimi ni mtu mkubwa nini na nini, lazima timu niogope.
Ndio.
Hamna, nao wanaheshimu. Ndio kwa maana unajikuta timu hii inaendelea kuwepo na itaendelea kuwepo sababu tumejiwekea yale mazingira.
Na kinyume na Alimasi pamoja na Kevin, kuna wengine wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kama wao. Aidha labda kuna baadhi ya wachezaji ambao si Warundi, labda wana viwango vikubwa, walichezea vilabu mbalimbali vya East Africa. Wapo wachezaji kama hao.
Yeah, wapo wachezaji ambaye kuna kijana mmoja, huyo kijana ni machachari sana. Unaona, huyo kijana ni machachari, anaitwa Idi Samuel. Huyo kijana alicheza Rwanda zamani sana mwaka 2012, 13, alicheza under 17, alicheza national. Yeah. Ni kijana mzuri kabisa na mpira, na kaka yake vile vile, kaka yake ndo na alikaieka Aidi na kaka yake Aidi na Alimasi ni makapteni wa timu kwa sasa. Kakake ni yaani, kuna wachezaji kweli ambao ukiwazungumzia kwa kinywa bila kukuonyesha clip yao huwezi ukaelewa ni wanani, unaona. Lakini kweli kuna wachezaji wapo, tena wengi wao ni wachanga kabisa, wadogo ambao wanaweza kupigania timu, ambao wakijituma wanaweza kucheza hata national, kwa sababu wangaliki kama miaka 22, 23, 21, 24, bado wangaliki wadogo kabisa ambao wanaweza kucheza national. So wapo hapo, na nashukuru Mungu kwa sababu wanaendelea kujituma na malengo yetu ni na sisi tufanikiwe kama wengine, kwa sababu kama tunajiita GLM ni jina kubwa, lazima ile jina kubwa tuionyeshe kwa watu, sio tu kwa kuiongelea kwa kinywa.
Na hao wachezaji mna mipango ya kuweza kuwasukuma ili waweze kusonga mbele zaidi?
Yep, mipango ipo na Mr. President ndo mwenye
CEO Pastor Bagenzi.
yeah, Pastor Bagenzi ana mipango mizuri sana na future ya hao vijana, kwa sababu kwa sasa anajitupa hapa na pale kutafuta media, kutafuta connection, kuwatengenezea zile clip za videos tukiwa kwenye zoezi, anawarekodi vitu kama hivyo. Hayo yote ni kwa sababu kukitokea mtu, unajua kwa sasa ukienda timu yoyote ile professional, kocha hana muda kusema eti nataka nimwangalie mimi mwenyewe. Hapana, ataomba nitumie video clip zake kwenye email, afu muda nipo chumbani natulia, ndo nita click niangalie video zake, je, nikimpenda pale kutoka kwenye video basi ndo anahitajika. Unasikia yale mambo eti kocha akwambia eti nakufuata uwanjani nikuangalie, kwa sababu muda sasa mambo ni mengi, makocha wengi hawana ule muda, wanaomba mavideo. Ndo kwa maana Pastor Bagenzi the CEO ana mpango wa kuanza kuandaa, ni kila zoezi anachukua zile videos za players, kila game anaenda na rekodi, hata kama itakuwa ni nusu dakika 10, dakika 20, dakika 30. Kisha tunaweza kufanya sijui tuna mipango mengi, tutapeleka wamoja waende Turkey ku try out, huwa tutapeleka wengi. Yani lazima kwanza hayo yote yafanyike, ni maendeleo ya timu yawe bora kwanza. Maendeleo ya timu yakiwa bora, timu ikiwa vizuri, timu ikiwa nzuri, timu ikiwa kwenye ligi kubwa, afu hayo yanafanyaje, yanafuata. Lakini kweli mpango wa kuwasaidia upo na tayari tumeshamaliza, inabaki tu ianze kufanyika.
Na tukienda hasa kwako wewe, unajua kusudi uwe mwalimu, aidha uwe mwalimu mkubwa na uiandike historia, inaomba masomo, inaomba cheti, kuna license za UEFA, kuna license za CAF, labda kuna license pia za na kuna zingine license zinatolewa na FIFA. Wewe sasa kama wewe mwalimu unataka ufikie kwenye license gani na ufikie kwenye malengo gani na uifikishe timu ya GLM sehemu ipi?
Swali nzuri sana, nimelipenda kwa sababu ni swali nzuri, alafu bahati nzuri nina majibu yake, kwa sababu kipindi ilivyotokea mimi siwezi nikaendelea nacheza mpira, sawa. Mimi nilianzisha kikundi cha marafiki zangu tu, sababu sisi wote tunacheza GLM na tunajua ile GLM ni community, sawa, na ile ni brand, ile ni community. Sasa sisi ile nilikuwa na marafiki zangu tu ambao tunakula bata, tunakutana shuleni, tunakutana nje barabarani, tunaongea. So tukaanzisha timu yetu ambayo hiyo timu ilikuwa ni tunakutanana tu siku yenye hakuna activity yoyote ile, yani hakuna mpira, hakuna nini. Tunaitana, tunanunua kama ni mbuzi vile, tunachoma, afu tunaanza cheza wenyewe kwa wenyewe kama kwa have fun. So kwa kutokana na jinsi hali yangu ilikuwa vile, siku moja tu mmoja akaniambia, "Evan, wewe inabidi uwe kiongozi wa hii timu." Unaona? Basi tumeanza vile, tukaanza kama mtani, ila cha mshangao ni kwamba kuna timu fulani ambayo inacheza hapa Marekani, ligi ya division ya tatu, tukaiombaga tu mechi, tukasema hawa jamaa
Mechi ya kirafiki, friend game.
hawa wanasema mbona tutafunga, rafiki zangu wakasema mbona utatufungisha 10, 18? Nikamwambia usiogope, twende pale tujaribu. Kufika pale cha mshangao tumewafunga. Tukaenda tukacheza na university kubwa sana hapa Arizona ambayo inaitwa GCU, unaona, kwenda kucheza nayo tukapiga timu yao 7 mpaka pale pale, kila mtu akaniambia wewe unaonekana una future ya ukocha kwa sababu ulicheza mpira, unauelewa mpira, kwa nini usikamatilie hii kocha kama serious?
Ndio.
Unaona? So kipindi ule kocha wangu timu tulikuwa tunacheza nayo sasa, ile timu nilikuwa nacheza nayo, nikamfuata kocha wangu nikamwambia, mimi kutokana na hali yangu naijua nina timu fulani nimeanzisha, nataka Uniruhusu timu yako na timu yangu icheze, alafu uangalie uwezo wangu uko wapi. Alicheka mara kwanza kwa sababu hakuniamini, sababu hakunionaga mimi najihusisha na ukocha wote ule, alisikia tu sitaweza tena kuendelea kwa sababu ya afya.
Ndio.
Akaniambia hamna shida, wakisi niko kwenye pre-season na hakuna game, nitakupa game. Basi alinipa game ya kwanza nikamfunga, akanipa game ya pili nikamfunga, akanipa game ya tatu nikamfunga. Mwenyewe akaniambia hamna, achana na hawa. Hii si ni timu ya marafiki, kuja utumike na mimi kwa sababu mimi nitakulipa na ninaangalia future yako, ndio utumike na mimi. Sasa natumikaje na wewe wakati timu yako kidogo iko juu na mimi sina chochote, sina license, sina nini? Ndio akaniambia sasa lazima nikutie kwenye, sababu huyo kocha yeye ana license ya nani, ya FIFA, yeye anaweza kuwa kocha wa international popote pale, sababu yuko na license ya FIFA. Yeah, akanambia usiogope, mimi nina connection, sababu aliwahi kuwa kocha Spain, aliwahi kuwa kocha New York, aliwahi kuwa kocha Argentina, so iko na ile FIFA license coaching. Kwa sasa tunavyoongea niko kwenye mikakati ya kuanza shule, ambapo kwa sasa nitaanza shule kwanza nipate ile inaitwa local license, yani ile tu license ya Marekani, nipate kwanza ile ya kuwa Marekani, alafu baada mimi kupata hiyo ndio itanifungulia mwanya wa mimi kwenda kusomea sasa ile ya international, which is FIFA license. Yeah.
Na unaona vitakuwa urahisi kusoma ili ufike kwenye malengo yako?
Ya urahisi unatokana na akili ya mtu, kwa sababu hapa duniani hakuna kitu ambacho ni kiko kepesi. Unaona, hata kuongea hii kuongea tunaongea hapa, kuna wengine bahati mbaya Mungu akuwajalia kuongea, unaona, na hata kuongea kwenyewe tunatumia pumzi, yani nguvu, tutoe pumzi, kwa sababu inamaanisha hakuna chochote hapa chini ya jua kinakuja rahisi, lazima ukitumikie kukipata. Ya, na ndo kwa maana nimeamua, nimesema nimependa kazi, lazima tu, lazima hata kama itakuwa na ugumu upi, lazima nijitume, nifanyikiwe malengo. Na kwa kujibia swali lako la mwisho, ulisema GLM tunataka tuipeleke wapi?
Una malengo gani na timu ya GLM?
Yeah. Malengo yetu mimi na Bwana P, Pastor Bagenzi, malengo yetu sisi ni kuhakikisha hawa vijana ambao wako sasa hivi kwa GLM wanafanikiwa kutokana na vipaji wanavyo, tunawapeleka pale ambapo nguvu zetu zinafikia. Yani tutahakikisha pale kwa njia yote, yani connection zote tunazozijua sisi tutahakikisha tunazitumia ili wafanikiwe. Yakishindikana basi isiyo riski na iliki, na ikitokea imewezekana basi inshallah Mungu amesaidia.
Na ni kitu gani hasa unawaomba mashabiki, unawaomba Warundi, sana sana hasa waliopo huko nchini Marekani, unawaomba nini? Ni sapoti ipi ambayo unayowaomba kama mwalimu wa timu ya GLM Soccer, timu ambapo iliyopo Arizona ikiongozwa na CEO wa timu ya wa jarida letu la Indundi Magazine, aidha Indundi TV?
Yeah, unajua support si mpaka umpe mtu pesa. Unaona? Support sio mpaka pesa, support sio mpaka unipe nguo, support sio mpaka unipe chakula. Hamna. Hata mawazo yako ama vision yako, unaonaje? Unaona kipi kifanyike ili iwe bora? Kwa sababu wanakwambia jicho moja haiwezi kaona side nyingine mpaka ziwe mbili, ili moja navuta side ya huku na nyingine navuta side nyingine. Inamaanisha kama kwa mtu mmoja tu hauwezi ukashinda vita, lakini mkikuwa 100 na mnachangiza ile mawazo yenu, afu mnakuja nyiwe wote na wazo moja, ile tafanya mfanye kitu ambacho kitakuwa kiko nguvu na kenye power. So support ambayo tunaomba sisi ni Chochote kile kenye unahisi ukikitoa mdomoni mwako, ukituambia sisi ama ukituelekeza, kinaweza kusaidia vijana wetu wafike malengo fulani ambayo wakiangalia nyuma hawatajutia. Ile ndo support tunaomba, yani ni support tunaomba wewe, ile yenye unaona wewe unasema hii nikitoa kwa watu itawasaidia kwa hichi ama namna moja ama nyingine.
Ndio.
Ile ni support kubwa ambayo binadamu siku zote anahitaji kwenye maisha ili kufanyikiza malengo, kwa sababu hakuna ambaye anaishinda vita mwenyewe, mpaka kuwe na wenzako wasaidizi wakusaidia ili ufike pale.
Naam. Ni kweli.
Yeah.
Naam, kama mimi najitolea sasa kwa kuanzia leo, ni kila mchezaji nitakuwa wa timu ya GLM nitakuwa namfanyia profile yake, aidha tunafanya naye kipindi, kila mchezaji aweze kuwaeleza Warundi umuhimu wa kuwa katika timu ya GLM. Pendekezo hilo kama mwalimu litakuridhisha, aidha litaridhisha viongozi wa GLM?
Kwa sababu GLM sio tusiseme sio magereza, unaona, ambapo unamfunga mtu kamba ama unamtia mtu mpingu mpaka ile saa unasema ndio saa kutoa zile pingu kisha unamfungua. Hapana, GLM ni timu na ambao wako pale ni binadamu, na kila mtu yoyote, hakuna ambaye anaichukia future yake ikiwa nzuri. Unaona, kwa mfano let's say ukimfanyia mtu kipindi kwanza, kwa profile Indundi inayo inamfanya yule mtu ajulikane, sawa, na ikimfanya yule mtu ajulikane, ile sio faida yangu mimi tu mwana GLM, bali ni faida yake yeye mwenyewe kwenye maisha yake. We never know nani anaangalia na nani amependa kila anachokiona na nani anaweza kumsaidia kwa ule muda wanavyomwangalia. Unaona, kitu ambacho naweza sema sina mashaka nacho, kwa sababu the CEO wa Indundi ni the CEO wa GLM.
Ndio.
Inamaanisha tayari hapa ni one family, tayari ni connection. Unaona, so kama kuna chochote kile ambacho kinataka kitokee kwa sababu ya maplayers, kwa sababu ya Indundi, ni rahisi sana kuongea, kwa sababu ambana anazunguruka hizi circle mbili ni mmoja tu, haiombi upite kwa tano ili ifikie yule, ni mmoja tu ndiko pale anazungusha. So kwangu mimi sioni ubaya wowote. Kwanza nitafurahi, itakuwa ni opportunity za wengine kujulikana, itakuwa ni opportunity za wengine kujua historia za wachezaji wao wa GLM, itakuwa ni opportunity vile vile hata kwa wale wapenzi wa GLM wakisema nataka nijue mchezaji fulani, je, alifika fikaje pale nini na nini. Ile ni profile ambayo unamjengea wewe kwa mafanzi wake ili wafurahi, warizike, wamjue. Hata akipita barabarani, wewe unamjua fulani, wewe mwanacheza namba fulani kwenye GLM. Ule jamani ametoka hapa, amezaliwa hapa, anafanya hichi, anacheza hivi, alikutana hivi. Ile tayari inampatia ule fans kujisikia furaha kama anajua maisha ya mchezaji kutoka kwenye timu yake, na ile kitu inamfanya huyu ahisi kama tayari iko connected na team, kwa sababu akikwambia mimi nataka kuambia fulani, yeah.
Naam, nina connection kubwa na baadhi ya maagent walioko huko Marekani na mbalimbali. Hasa hasa nikiingilia hapo kwenye nchini Umarekani, nina connection na baadhi ya maagent waliopo katika nchi hiyo. Leo hii kama mimi nikikuomba wachezaji wawili aidha wachezaji watatu niweze kuwakutanisha na huyo agent alafu aweze kuwatafutia timu, je, wachezaji hao wenye viwango watapatikana kweli?
Umesema wawili ama watatu?
Yeah.
Bwana mtangazaji, sasa wewe ukisema
Na wao wanapenda kweli, wao wanachukua mpira kama ni maisha yao, sio wale ambao wanachukua mpira kama ni mambo ya kawaida, lakini ni wale ambao wana ndoto ya kufika mbali, wana ndoto ya kuitangaza nchi yao Burundi kupitia vipaji vyao vya soka.
yeah, yani navyokuambia unaweza kuomba wawili, lakini naweza nikakuletea watu 7 ama 8 ama 9 kweli, kwa sababu
Kweli.
Kuna vijana ambao wapo tayari kwa kazi, lakini unajikuta dunia sasa inaenda na mzunguko wa connection.
Ndio.
Unamjua nani ili ufike wapi, unaona?
Ndio.
So kama zamani wazee walikuwa wanaangalia vipaji, wanasema huyu anaweza, huyu anahitajika. Kwa sasa inaenda namjua nani, namjua mtangazaji wa Indundi, bwana anakuita tu kwa simu, naambia mzee, niko tayari bana, niunganishe. Na wewe ndio unaunganisha, basi ndio dunia sasa inaenda na connection. Lakini kwa vipaji wapo kabisa na wapo tayari, na si wawili, si watatu, si wanne, si watano, ni zaidi ya hao, wapo kabisa.
Je, video zao zipo?
Ndo kwa sasa ndo kwa maana nimekuambia hapo ndo kulikuja shughuli kali, kwa sababu kulikuwa hakuna zile videos ambazo wanaziita resume ya player. So na ndo kwa maana nilivyosema mwanzo, Pastor Bagenzi kwa sasa amekuja na style mpya ambayo itabidi wao wanachukua video kwenye mazoezi mpaka kwenye game, ili kwa sababu ukitaka umwone mchezaji anafanyia, kwa sababu kuna kocha anaweza kwambia mimi sitaki kunitumie video ya game, nataka unitumie video ya mazoezi nione jinsi gani anafanya mazoezi. Unaona? Na kuna mwingine anakwambia nataka unitumie sasa, hapo nitumia mazoezi, nataka unitumie game jinsi gani anajipanga uwanjani, jinsi gani anatumika uwanjani.
Ndio.
Ushaona? So hayo yote Pastor Bagenzi amekuja akasema eti da, inabidi haya mambo yaanze kufanyika ili tukue tunalindia hawa watu ma profile zao. Hata kukitokea mtu saizi ambaye kwambia niko na 5 minutes tu ya kujua kuhusu mchezaji, basi zile video ziwe ready, tunaambia tu click hapa muangalie, afu hii ndo namba yetu, tuite muda wote tutapokea.
Na katika kumalizia swali la mwisho, kuna baadhi katika nchi za Europe au Marekani, Australia na kwingineko, kuna baadhi ya timu za Warundi huwa tunaona wanacheza kama Australia, tunaona baadhi ya wachezaji wa Burundi, ya Warundi ambao wanaishi Australia wako na timu yao.
Unaona?
Je, hakuna uwezekano wa kuweza kucheza mechi ya kirafiki mkatoka au Marekani mkajielekeza Australia?
Uwezekano upo kwa sababu kwanza nilivyokuambia bado mimi nimekamata kamata usukani, unaona, na kama nimekamata usukani, kwanza inabidi kwanza nitafute heshima yangu. Heshima yangu namaanisha nini? Ni wapi wachezaji kile ambacho kiko kichwani mwangu. Je, nataka wacheze vipi? Nataka wawe vipi? Nataka wawe na attitude gani wakiwa uwanjani? Tukiwa tuna lose, nataka wacheze vipi? Nataka tu maintain vipi situation yoyote kwa kila hali yoyote ile. Alafu mambo ya traveling na kwenda out of country ama out of state, hiyo ni mambo yanaweza uwezekana kwa sababu vijana wengi kwa ajili hivyo wanatumika, pesa zitapatikana, tuna viongozi kwa timu, tuna wazee ambao ni pande mbili, dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu. Lakini sasa inaomba kwanza kocha mwenyewe uridhike na hali ya mazoezi yako, ufurahi, useme hapa hata nisinzie, hawa vijana wa kila mshwata saa 6 za usiku wavae viatu, watafanya makubwa. Hapo kila kocha yeyote yule anaokaa anaridhika kuchukua timu na kuipeleka nje, kwa sababu huwezi naam.
Ndio. Na Ulikuwa unasema?
Ya, kwa sababu huwezi ukapeleka timu ambayo tuseme kwa mfano ungaliki unawapatia ile, kwa sababu wana vipaji, unawapatia ile 80% ya kusema wanaweza, lakini inabidi hiyo kocha kwanza uwe confidence, uwe happy na kenye unaona kwenye mazoezi, alafu sasa mambo mengine yanakuja baadaye.
Ndio. Na kutakia Indundi ni yetu sote. Indundi ni yako, Indundi ni yangu, Indundi ni ya CEO, Indundi ni ya watu wa GLM, Indundi ni ya Warundi, watu wote. Siku yoyote ambao utajisikia una kitu ambacho unataka kufungukia Warundi, kufungukia watu mbalimbali walioko duniani kwa ajili ya GLM, nafikiri kwamba utaweza kuweza kutusogelea ili tuweze kukupa neno uweze kuwaambia mashabiki wa Indundi TV.
Sawa sawa, ndugu mtangazaji, wacha niseme nashukuru kwa kuchukua muda wako
Ndio.
kwa kunipa muda ya niongee wananchi wasikilizaji wa Indundi popote pale walipo wanisikie, wajue nini GLM tunafanya. Haijalishi kuwa tuko chini ya CEO mmoja, lakini wanasemaga kwamba yote ni moyo. Unaweza kuwa ni watoto wa baba mmoja lakini msipendane. Unaona?
Kweli.
Kwa kupendana ni moyo wa mtu, na ndo kwa maana umechukua muda wako, nasema kwa nini nisiite kocha wa GLM tuongee, nimpatie platform waambie watu wake. Ile ni moyo wako, umeridhia, umefurahi kufanya hicho kitu. Na acha niseme tu nimeshukuru. Najua tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunapishana pishana masaa, sababu saa zako saa zangu, vitu kama hivyo, ila hayo yote haikukusumbua, bado unaendelea kuwa na moyo, ukasema nitafanya tu, nitamsikiliza, lazima nimtie hapa. Hii nakushukuru sana, na Allah azidi kukubariki kwa kile unachokifanya. Yeah, na usishie hapo, naomba hata uende ma BBC, ma TBC huko, sijui ma Germany huko.
Amin, amin, inshallah.
Inshallah, just kazi njema na Mungu awabariki nyote hapo studio.
Yeah.
Na tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kuongea moja mbili tatu. Ewa, mimi nimefurahi sana na nimeenjoy sana. Yeah, na Mungu akubariki sana.
Support yangu ni hiyo, wewe support yako ni ipi kwangu?
Sapoti yako mimi nikifunga mtu naambia kama unataka kulia basi nitakutuma kwenye redio Indundi, ondokalie pale kwa sababu ni redio ya wote. Ukilia itakuvuta machozi, ukikuwa na furaha basi itakuongezea furaha zaidi. Na mengine zaidi ni tuendelee tunapeperusha bendera nyumbani yani. Haijalishi uko Mkongo, haijalishi uko Mrundi, peperusha bendera nyumbani.
Ndio. Ndio.
Na chochote kile kikionekana ni cha maana sana ambacho kitahusisha utangazaji basi I got you.
Naam, nakutakia mchana mwema, maana huko ni mchana, sisi huko ni usiku. Nakutakia mchana mwema Bwana Iddy Djuma, mwalimu mkufunzi wa timu ya GLM Soccer.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji, na wewe nakutakia usiku mwema na Allah akujalie uwe na usingizi mwema, utulie vizuri.
Ndio. Amin. Amin.
Ya, na tutazidi kuongea tu, tutazidi kuongea tu.
Inshallah. Na ego ngira mwumvise ibitari bike. Uyo n'umumenyereza mushasha w'umugwi wa GLM Soccer, n'umugwi usanzwe utuye mu gisagara ca Arizona muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mwumvise ibitari bike, urumva yuko uno mugwi wa GLM ufise imigambi itari mike, cyane cyane ku misore isanzwe ikina muri uyo mugwi. Urumva yuko no mu misiri imbere bashobora gukora ibitangaza mu kuza bashora abakinyi babo mu bihugu bitandukanye. Reka ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikira muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akanya ko kubifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Indundi TV. Hasta la victoria siempre.